Harakati za Mwaikenda zinakuletea kongamano maalum la viongozi wa dini kuliombea taifa na viongozi wake. Kongamano hilo litafanyika kwa siku 7 katika viwanja vya kanisa la Karmeli Assemblies of God Ipagala jijini Dodoma. Na hapa nawaletea askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Evance Chande akiongoza maombezi hayo ambayo mgeni rasmi alikuwa mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Mavunde.
Baba, tunaiombea nchi yetu hii Tanzania, nchi ambayo imekuwa ni kisiwa cha amani. Sisi wenyewe ni mashahidi kwa namna ambavyo unaipenda nchi hii. Tumeona watu wengi wakikimbilia Tanzania. Hii ni kwa sababu ya amani na utulivu uliopo. Tunakuomba sasa amani hii iendelee, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Chokochoko na mambo mbalimbali yatakayosababisha kuondoa amani hii, kwa jina la Yesu Kristo tunayakataa. Tunaomba amani iendelee kwa jina la Yesu Kristo, maana umesema wewe ni Bwana wa amani. Naam, ukasema, hata ukasema na wanafunzi ukawaambia, amani yangu nawapa, nitoavyo si kama ulimwengu utoavyo. Wewe ni Bwana wa amani. Naomba amani iendelee majumbani, iendelee katika familia mbalimbali, iendelee kwa Watanzania wote. Baba, tunaomba kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu, umetupa neema kuwa na rais kwa mara ya kwanza Bwana, tangu tupate uhuru au tangu nchi hii imeumbwa. Bwana wa majeshi, tumepata rais mwanamke ambaye wewe kwa mapenzi yako ulimuweka, wala sio mapenzi ya binadamu awaye yote, maana wewe ndio unaweka wafalme. E Mungu, tunaomba umlinde, umtunze, umpiganie, mpe afya njema pamoja na familia yake kwa jina la Yesu. Maadui zake wawe maadui zako Mungu. Baba, tunamweka kwako Mungu, msaidie, umtunze, umpe amani na furaha anapoiongoza nchi hii. Aongoze kwa furaha, sio kwa machungu na huzuni, maana Mungu ulimuweka kwenye nafasi hiyo. Na viongozi wote tunaweka mikononi mwako. Mheshimiwa Makamu wa Rais naye tunamweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango, Mungu mtunze na kumpa afya njema. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa naye tunamweka kwako, na mawaziri wote tunamweka, Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko. Baba, umlinde, mtunze, mpiganie, mpe afya njema na amani.
Naye mwenyekiti wa CPCT Evans Mongi akiomba kwa kumshukuru Mungu kuipatia Tanzania viongozi wazuri.
Baba Mtakatifu, ninakushukuru, ninasema asante. Ewe Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka, ona mikono hii ni mikono ya ishara ya kuhitaji msaada utokao juu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya viongozi wazuri uliotupa. Asante kwa ajili ya serikali kuu inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baba, ninakushukuru kwa kuwa yule mama tumepewa kutoka mbinguni. Mamlaka zote zinatoka kwako. Baba, kwa Timotheo umetuambia tusiache kushukuru, tusiache kuja mbele zako kwa ajili ya kuwaombea viongozi, kwani hilo ndilo jambo zuri. Baba, ninajua unatamani tufanye vitu vizuri. Baba, tunasimama kuomba kwa ajili ya serikali kuu. Baba, mtie nguvu rais wetu, tembea pamoja naye. Ninajua haongozi kwa sababu uongozi anaufahamu. Ninajua haongozi kwa sababu viongozi wengine wanaongoza kama yeye. Ninajua haongozi kwa sababu chama kimemtaka aongoze. Ninajua haongozi kwa sababu awamu inamtaka aongoze. Baba, tunaamini anaongoza kwa sababu umehitaji aongoze. Nasi tunaungana pamoja na waumini hawa Tukinyanyua mikono yetu juu tukisema asante kwa ajili ya mama huyu. Mafuta yako yasipungue, hekima yako ya uongozi juu yake yasipungue. Hata inapofika wakati wa kukata tamaa, Baba Mungu mtie nguvu, mpe nguvu tena ya kuweza kusimama na kuisimamia nchi. Ninajua sio rahisi, lakini Baba atakapopata msaada mkubwa wa kimungu atasimama na kuisimamia nchi. Baba, usipungue mafuta kwa mama huyu, usipungue mafuta kwa rais wetu mpendwa. Baba.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Harvest kutoka Mwanza naye aombe.
Ombe. Mungu wa mbinguni, tuna sababu ya kukushukuru kwa wema wako. Umesema katika Isaya sura ya 18 ya kwamba furahini na kushangilia watu wa nchi ya amani, mliopata uhuru na bendera ikainuliwa juu ya mlima. Nchi iliyo mbali ya mashariki, nchi ambayo imepitwa na mito mingi, imejaa vitu vizuri katika ardhi yake. Tunakushukuru kwa hayo uliotupatia, na nchi hiyo ni Tanzania. Nasi tukazaliwa katika nchi hii. Hatukuomba uraia, bali mwanzo wa yote ulitukusudia tuwe raia wa Tanzania. Na hivyo tunaiombea nchi yetu amani. Tunaiombea amani nchi yetu utulivu. Kwa kila lolote linalotendeka katika nchi yetu, Mungu ukahusike nalo. Washike na kuwaongoza viongozi wote. Amiri jeshi mkuu Rais Dr. Samia, umpe hekima, maarifa na busara ya kuliongoza taifa hili. Taifa teule ambalo litaibeba amani katika mwisho wa dunia, ili kufikisha amani hiyo katika mataifa mengine. Tunaye kiongozi huyu umemchagua wewe, mpe afya, mlinde na kumtunza.
Naye mbunge wa Dodoma Mjini Anthony Mavunde, ambaye alikuwa mgeni rasmi wa kongamano hilo, akiwashukuru viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa na viongozi wa nchi hii.
Kwa sisi viongozi wa kisiasa, maombi yana nguvu kubwa sana. Ukiachana na wale wanaotegemeaga chale, lakini sisi wengine ambao tunamkiri na kumwamini Yesu Kristo, maombi yana nguvu kubwa sana. Maombi yanaponya. Maombi yanaleta furaha ya moyo. Maombi yanaleta nuru. Maombi ni utakaso. Yoyote anayepitia njia hii anapita njia sahihi na njia salama. Na ndio maana Yesu Kristo ameendelea kutukumbusha kupitia Injili ya kwamba hazina yetu sio ya duniani, hazina yetu ni ya mbinguni. Kwa sababu huko tunapokwenda vitu haviharibiki wala havipati kutu wala hasara nyingine yoyote ambayo unaweza kuipata duniani. Hazina yetu sio ya duniani. Na njia pekee ya kuifikia hiyo ni kumtanguliza Mungu na kufanya mambo yampendezayo. Leo kanisa mmetuweka mbele, mmetunyoshea mkono wa maombi, kuanzia kwa rais wetu mpendwa na sisi wasaidizi wake, mkituombea Mwenyezi Mungu aendelee kutujaza maarifa, Hekima na busara katika kuwaongoza Watanzania, kwa sababu maarifa yote yanatoka kwake na hekima yake inayotujaza sisi viongozi ndio ambayo matokeo ya maendeleo ambao wananchi wetu wanayapokea kupitia hekima hiyo. Hivyo nichukue fursa hii kuendelea kulishukuru sana kanisa kwa kuwa mstari wa mbele na kuhakikisha kanisa linakuwa chombo cha kwanza cha kutunza amani na mshikamano wa taifa letu la Tanzania. Lakini amani hii tunayoizungumza sio amani kama ile Yesu aliyoisema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Yesu anawaambia, amani nawaachia, amani yangu nawapeni. Lakini amani yangu sio sawa na itolewayo katika ulimwengu mnaoishi. Amani ya kwetu duniani ni ya kipindi, inabadilika badilika. Ya kwa Mungu ni thabiti, isiyofungamana na eneo lolote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hivyo ndugu zangu, katika siku hizi za maombi ambao tunaanza siku ya leo, tuendelee kuliweka mbele taifa letu. Tuweke mbele viongozi wetu ili tuendelee kudumu katika amani, upendo na mshikamano. Baba Askofu amesema sisi leo tuna uwezo wa kukaa hapa tukiwa na amani, tukiwa na uhuru, pasipo mashaka yoyote. Kuna maeneo haiwezekani hii hali. Sisi ni wakina nani mbele ya Mwenyezi Mungu? Sisi ni wakina nani wa Tanzania ambao Mwenyezi Mungu amelijalia taifa hili amani, upendo na mshikamano? Tuyakumbatie haya yote tuliopewa na Mwenyezi Mungu na tuyaenzi na tuyasimamie, taifa letu liendelee kung'ara na kung'ara zaidi.
Aliyewaletea tukio hili kutoka katika hapa kwenye kongamano katika viwanja vya Karmeli Assemblies of God Ipagala jijini Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.